Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika maisha yako, uwe kijana, uwe mtu mzima, wa kike kwa wa kiume, uwe kwenye ndoa au uko kwenye ndoa, unafanya biashara haufanyi biashara, mjasiriamali au sio mjasiriamali, mwanafunzi wa primary, sekondari au chuo, mtu yoyote, this channel accommodates you. Naomba nikusaidie baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha yako, na kama ukiona vinakufaa basi mkaribishe mwenzako aweze kusubscribe na wewe uweze kusubscribe channel hii uweze kupata baadhi ya vitu vitakavyokusaidia katika maisha yako. Je, una mpenzi? Na kama una mpenzi, umewahi kumpa zawadi? Umewahi kumnunulia zawadi? Nafahamu ndani yako unafikiri kwamba au unaamini kabisa kwamba wanawake ndio wanapenda zawadi kuliko wanaume, which is true, ambayo ni kweli. Lakini umewahi kumnunulia zawadi? Na kabla hujamnunulia zawadi mpenzi wako uliwaza nini? Lakini pia wanaume nao wanapenda zawadi. Wewe mwanamke unayenitazama, umewahi kumnunulia zawadi mpenzi wako? Na kama ulimnunulia zawadi, kabla hujamnunulia zawadi ulienda ukanunua tu au kuna vitu uliviwaza kwanza? Leo nataka nikupe topic ambayo itakusaidia mambo manne ya kutafakari kabla hujamnunulia mpenzi wako zawadi. Mambo manne ambayo inabidi uyawaze, na kama hukuwahi kuyawaza basi yamkini ulikurupuka na yamkini umeona matokeo au athari za kutokuyafuata mambo haya manne. Kama ulikuwa huyajui, natamani nikupe leo mambo manne ambayo unatakiwa kuyatafakari kabla hujamnunulia, hujamfanyia surprise huyo mpenzi wako. Jambo la kwanza, jiulize, huyu mpenzi wako anapenda zawadi yoyote au anapenda zawadi special? Anapenda zawadi yoyote? Zawadi ni zawadi. Kwa sababu kuna wale wapenzi ambao yeye ukimnunulia zawadi hana shida yoyote tu, hana shida, yani provided alikuwa hajui. Sio ile kumwambia nikununulie zawadi gani unataka, yeye alikuwa hajui, yeye ana appreciate, hana shida. Lakini pia inawezekana mpenzi wako yeye si wa hivyo, yeye anataka maalum, special. Kuna vitu anavyovitaka maalum, na umaalumu huu yamkini unaujua au yeye ndo anaujua. Je, unaujua huo umaalumu? Unajua ni tofauti gani anaiweka mpenzi wako kwenye hichi ni special, hichi sio special? Hii inanipeleka kwenye jambo la pili. Jambo la pili, jiulize, huyu mpenzi wako anapenda zawadi ni zawadi peke yake au anapenda details? Wapenzi wanaopenda details wanamaanisha sana wewe utakapopatia details anazozipenda. Lakini ukileta zawadi yoyote bila kuangalia details. Sasa wanawake mara nyingi ni watu wa details, lakini yako makundi ya wanawake ambao they don't care. Anaweza akanunuliwa chochote kidogo kikubwa, details it's not a problem. Na details ni kama nini? Kwa mfano, mpenzi wako kama anapenda rangi ya purple, ukamletea kitu kimefungwa na karatasi la rangi nyeusi, hiyo zawadi kwake si zawadi. Anapenda gauni la maroon, ukaleta la blue, atakwambia blue ni rangi ya wanaume. Tena anaweza akarauka akwambia, niambie ulikuwa unampelekea hii gauni nani? Hii si yangu. Kama anapenda vitu ambavyo vina details, eh? Anasema umemletea madini, anataka tanzanite. So yeye ana value tanzanite. Wewe unaweza kununua kitu cha gharama kuliko cha tanzanite, ukanunua cha diamond. Diamond ni ya gharama, lakini yeye details, mtu wa details anataka tanzanite, tanzanite iliyozungushiwa hichi. Fahamu wa kwako ni wa detail au sio wa detail. Hii inanipeleka kwenye jambo la tatu. Je, mpenzi wako ni mtu wa kuangalia gharama au wa kuangalia moyo uliomkumbuka? Kuna wapenzi ambao kitendo cha kumnunulia zawadi haangalii umenunua shingapi na wala hatokaa akuulize. Yeye anatamani tu kwamba umemkumbuka, ule wakati uliomkumbuka, ule wakati uliokuwa kwenye gari ukamnunulia korosho, ule wakati ambao uliamua tu kushuka kwenye ndege ukaingia kwenye airport ukachukua kitu fulani. Kile kitendo cha kumkumbuka ndio anachokivalue kuliko gharama. Sasa kama mpenzi wako sio wa hiyo, yeye ni wa gharama, ndugu yangu, fahamu kabisa, ukitaka akuelewe zawadi yako, kile kikaratasi cha kununulia kama kimeandikwa $2 si $3, Usikiweke karibu na ile zawadi, au ukiondoe kabisa, kwa sababu ataona umemdharau, mbona umenunua zawadi cheap. Na kama ni kitu expensive, utajikuta unalazimika kuweka na ile risiti kule ili aone risiti. Kuna wapenzi ambao hadhi ya kile kitu is not a problem, issue ni bei. Yaani inaweza ikawa ni gauni la kawaida kabisa, yaani ukiliona unajua mna mtumba sehemu, lakini anakwambia he, unafahamu hii gauni shilingi ngapi? Unafahamu hichi kiatu shilingi ngapi? Yaani ile bei kwake ndio uthamani. Sasa ukiwa na mpenzi wa hivyo, ndugu yangu, fahamu kabisa unaponunua kitu ya gharama sana, ile risiti inabidi aone, kwa sababu swala la kwanza la kuuliza how much, shilingi ngapi, anataka ajue gharama. Na hii inanipeleka kwenye jambo la nne la kufikiria. Je, mpenzi wako ni mtu wa brandi? Au hujui mtu wa brandi au watu wa brandi walivyo? Kuna watu ambao si issue ya details peke yake, si issue ya uspeciali peke yake, anaangalia zawadi ni ya jina gani. Kama umemletea kitu, anapenda vitu vya manukato au nguo za ndani au perfume za Victoria's Secret, alafu wewe from nowhere umeenda kumchukulia 1 million au ukaenda kumchukulia brand, ukamwambia hii inanukia sana, lakini jina lake jina gani? Brandi gani? Ah, mimi sijui brand, sijui, lakini inanukia sana. Yeye hayupo kwenye hizo. Yeye hata kama hainukii, lakini imetoka kwenye brand anaitaka yeye. Usimletee begi ni begi, anataka Prada. Anakwambia it's not just a bag, it's Prada. It's not just a perfume, it's Gucci. It's not just a perfume, it's Bleu de Chanel. Anataka brand Victoria's Secret, anataka kiatu brand, anataka hichi brand. Kama mtu wako ni wa brand, my friend, you have to go for brand, or better you don't do anything, kwa sababu hutombadilisha, ni mtu wa hivyo. Sasa mbaya, unakuta mtu mwingine alikuwa ni mtu wa brand, akaja kuolewa au kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hahitaji na hajali haya mambo kabisa, inakuwa shida. Nafahamu haya mambo manne baadhi ya wanaume yamewakwaza, wengine wameona kabisa ni hayana mpango. Kwa hiyo wameona mke wangu, mpenzi wangu huyu anataka vitu vikubwa sana, anataka vitu vya gharama sana, kwa sababu tu ya ile kutaka details au specificity au ile kwa kitu kuwa special. Kwa hiyo unakuta anaamua kutokufanya kabisa zawadi. Kwa kufanya maamuzi yao umeharibu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi na viumbe ambavyo vinapenda zawadi, vinapenda kujaliwa, vinapenda kukumbukwa, vinapenda kupata attention. Sasa usi rule out kwamba umeacha kwa sababu alivyo. Ni vizuri ufahamu ni wa brand, ni wa kitu special, au ni wa details, au ni wa gharama. Ukiweza kuhit ukafahamu issue yake na pale alipo, unaweza kukaa naye vizuri kabisa. Kumbuka, happiness is a choice. Lazima uweze kuelewa na uelewa ukuweke huru. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.